السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات المسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna na suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko walipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala isiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atuondolee maradhi, atuondolee dhiki, atuongoze wake zetu na watoto wetu, na atujalie miongoni mwa waliofunga wakasamehewa madhambi yao na wakatakabaliwa siamu zao na wakatakabaliwa visomo vyao. Na tunamwomba ya Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema na atukutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tunaendelea na tafsiri yetu ya surati Tauba, na jana tulimaliza aya nambari 102 na tukaahidi kwamba leo inshallah biidhnillah tunaanza aya nambari 103. Aya nambari 102 ambao tuliichukua ilikuwa ikieleza kisa cha sahaba ambaye tumekaa naye siku mbili, Abu Lubaba, ambaye alifanya lile kosa la kwenda kwa Bani Quraidha kuashiria kwenye shingo zao kwamba lau kama mtashuka kwenye hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mjue hukumu wenyewe nyie ni kuchinjwa. Tukamalizana nayo jana, na leo inshallah biidhnillah tunaanza aya nambari 103. Allah anasema kwenye aya hii, khudh min amwalihim, khudh ya Muhammad, chukua ewe Muhammad, min haulai alladhina i'tarafu bidhunubihim, chukua kwa wale ambao kwamba wamekiri makosa yao walioyafanya. Sadaqa, chukua kwa wao sadaqa, min amwalihim, katika baadhi ya mali zao. Khudh, chukua ewe Muhammad, min amwalihim, katika mali zao, wale ambao kwamba wamekiri makosa yao. Wengine ndio hao akina Abu Lubaba. Chukua kwa wao sadaqa min amwalihim tutahhiruhum, ukichukua zitakuwa utawasafisha wewe. Watuzakihim, ndio maana hiyo hiyo ya kuwasafisha, biha, kwa hiyo sadaka uliyoichukua. Wasalli alaihim, na uwaombee msamaha, uwaombee dua. Inna salataka, kwani hakika ya dua yako, sakanun lahum, ni rehma kwa wao. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia kauli zao na anayajua pia wanaoyafanya. Alam ya'lamu, hawajui wao, anna Allaha, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliotubia wanaambiwa hawajui kwamba Mwenyezi Mungu huwa ni yeye pekee yakbalu taubata an ibadihi, anakubali toba na kuwasamehe waja wake. Wa ya'khudhu sadaqat, na anachukua zile zaka na sadaka zilizotolewa kwa ikhlas. Wa anna Allaha huwa tawwabur rahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee ndio mwenye kusamehe kwa wingi na yeye pekee ndio mwenye huruma kwa wingi. Baada ya hizo mbili, sasa turudi tuangalie kiundani aya hizi, kisha inshallah biidhnillah tukiwa tutapata muda tutasogea na aya nyingine inshallah biidhnillah. Aya hii ya nambari 103, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia mtume wake, khudh min amwalihim, wale waliotubia wale kina Abu Lubaba na wengine ambao kwamba hawakutajwa katika visa vyetu tulizungumza, chukua kwa wao mali, baadhi ya mali ambazo kwamba hizo zitakuwa ni safisho kwa wao kwa yale ambao kwamba walioyatenda. Kuna wengine hawakwenda kwenye vita, kuna wengine wamekwenda vitani lakini wakafanya makosa. Sasa kachukue katika mali, baadhi ya mali zao, ili upate kuwasafisha kutokamana na yale makosa waliyofanya. Wasalli alaihim, lakini vile vile uwatakie nini?
Msamaha, uombee dua, kwa sababu inna salataka, sala yako wewe, kuombea dua wewe, sakanun lahum, ni utulivu kwa wao. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia na anayajua yale ambayo kwamba wanayafanya. Aya hii ni aya ambayo kwamba inazungumza kwenye kadhia muhimu, kadhia ya mambo ya sadaka na mambo ya zaka. Kwenye mustalah wa Kiqur'ani, likitajwa neno sadaka, likitajwa neno zaka, mara nyingi haya maneno, neno sadaka linaingia zaka ndani yake. Ukisikia imetajwa sadaka, huwa wakati mwingine imetajwa sadaka lakini yakusudiwa pale ni zaka. Mfano maarufu katika hili ni aya ya 60 katika surati Tauba hii, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja wale watu ambao kwamba wanaostahiki kupewa zaka, hakutumia neno zaka, akasema innama sadaqatu lilfuqara, hakika sadaka wanaopewa ni mafakiri. Lakini pale ikawa haikusudiwi sadaka hii ambayo kwamba sisi tunaofahamu kwenye akili yetu kwamba likitajwa neno sadaka linakusudiwa ni ile sadaka ya kiusuna, bali hapa sadaka inayokusudiwa kwamba ni ile zaka ya ulazima. Allah akataja yale makundi 8 ambao kwamba wao wanastahiki kupewa zaka. Na zaka au sadaka, tukitumia yote haya mawili, watu wengi tunafahamu kwamba jambo la mwanzo atakalokwenda kuhesabiwa mja siku ya Kiyama, sisi tunajua kwamba nini ni sala. Ndio mara nyingi watu tunapozungumza hivyo. Ni kweli imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mara nyingi wale wanaoielezea hii hadithi hawaikamilishi katika maelekezo yake yaliyokuwa ya umoja kwa moja. Hadithi imekuja kwamba jambo la mwanzo, awwalu ma yuhasabu al-abd, atakayohesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala yake. Ikiwa ile swala ameiswali kwa ukamilifu, kwa kutekeleza masharti yake na nguzo zake, basi huyo mja atakuwa yuko katika usalama. Lakini ikiwa ile swala ameiswali na ina mapungufu ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaamrisha malaika wake, undhuru li abdi, muangalieni mja wangu ikiwa anazo katika swala za sunna, ili muweze kumkamilishia katika yale mapungufu yake ya swala. Sasa hadithi huwa inaendelea vile vile, itaangaliwa ile zaka ya mtu, zaka mtu ile ya wajibu ambao kwamba huwa anaitoa kila mwaka mara moja katika mwaka, isipokuwa zaka ile ya mazao ile inatolewa wa atu haqqahu yauma hasadi, kama tunavyofahamu pale mtu anapovuna tu anatakiwa atekeleze kile ambacho kwamba chatakiwa kwake yeye kutekeleza. Sasa zaka hivyo hivyo utaangaliwa kwenye ile zaka yako, ikiwa ile zaka, na bila shaka wengi wetu tunakuwa na mapungufu katika zile zaka zetu ambazo kwamba tunazitoa. Utakuta kuna wakati mtu mahesabu yanaweza akampiga chenga au akaingiza baadhi ya vitu vingine akavisahau asiviingize. Mja yule yule ataangaliwa katika zile sadaka zake sio za ulazima, zitakuja zitajaliziwa katika ile mapungufu yake ya zaka ya ulazima. Hivyo hivyo utakwenda kuangalia kwenye siyam yako hii ya Ramadhani, kadri wewe binadamu utavofunga, lazima kuna yale mapungufu yanakutokea. Sasa pale kinachoangaliwa, je, katika hakiba yako ipo zile siyam za sunna za Alhamis na Jumatatu, na funga zile nyeupe 13 na 14 na 15, na funga nyingine ambazo kwamba Waislamu huwa tunajitahidi au Waislamu huwa wanajitahidi katika kufunga katika miezi isiyokuwa miezi ya mwezi wa Ramadhani. Inaangaliwa vile vile unaongelezewa katika ile funga yako. Hivyo hivyo katika ibada ya hija unakwenda kuangaliwa katika sunan zile ulizozifanya za umra, ambazo kwamba zitakwenda kujaliza katika ile hija yako. Kwa hiyo tukizungumza zaka ni ndugu kabisa wa swala, bali kwenye Qur'anul Karim zaka na swala zimekuja zaidi ya mara 82. Mara 82 zimekuja kwa pamoja hivi vitu viwili. Ikitaja sala basi zaka yuko pembeni, ikitaja sala zaka iko pembeni. Zaidi ya mara 80 ziko pamoja ndani ya Qur'anul Karim, kwa maana kwamba ni nguzo miongoni mwa zile nguzo tano za Uislamu. Sasa swala la mwanzo ambalo kwamba tutajadiliana leo, tunakwenda taratibu ili hii mada ya zaka na sadaka tuziingie kwa uzuri na kwa undani, mada tumekutana nayo aya hii tuizungumze vizuri. Hii zaka imefaradhishwa kipindi gani? Kipindi gani zaka imefaradhishwa? Wanaochuoni katika kadhia hii wamegawanyika katika akwal tofauti. Samahata Sheikh Mufti wa Oman, Allah muhifadhi, ampe siha na afya na tunufaishe kwa elimu yake, Ahmad bin Hamad al-Khalili, yeye kwa mujibu wa rai yake na wanaochuoni wengine wanasema zaka imefaradhishwa katika kipindi ambacho kwamba bado Uislamu uko katika kipindi cha Makka. Fardhi ya zaka ikashuka. Na katika hilo Samahata Sheikh hafidhahullah ana hoja za kulithibitisha hoja yake. Sitozisoma aya zote au sitosoma aya alizosema, lakini miongoni mwa hoja zake ametoa dalili kuonesha kuna aya ndani ya Qur'an zinaonesha kwamba imetajwa neno zaka, lakini hizo aya zimeshuka katika kipindi cha Makka. Ikaonesha kwa mujibu wa hivyo kwamba zaka imefaradhishwa Makka, lakini vile vitafsili vyake, yale magawanyo yake na uwazi wake na undani wake ndio ulikwenda kupatikana kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina. Wakaenda baadhi ya wanaochuoni wakasema zaka haikufaradhishwa Makka, bali kule ilikuwa ni tajo tu, ni tajo lake, lakini zaka kufaradhishwa kwake wenyewe imefaradhishwa kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madinatul Munawwara, mwaka wa pili katika mwezi wa Shawwal. Na kauli hii ameitaja mwanachuoni Wahbatu Az-Zuhaili katika kitabu chake Al-Fiqh al-Islami wa Adillatu. Ametaja kauli hii kwamba zaka imefaradhishwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina. Tukija kwenye kadhia nyingine ni kwamba hii zaka ni wajibu kwa yule ambaye kwamba amefika kiwango, tutaona masharti yake, lakini si wajibu wala si fardhi kwa mitume biitifaqi ulama. Maneno hayo vile vile ametaja huyu mwanachuoni Wahbatu Az-Zuhaili kwamba mitume wote wao si wajibu kwa wao wala haiwapasi kutoa zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu zaka imewekwa kwa ajili ya kumsafisha yule ambaye kwamba atakayejichafua na madhambi, na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi mimma, kwa yale ambayo kwamba mtu anajichafua nayo. Vile vile wao mali zao hazirithiwi, na vile vile wao vile wanavyovimiliki ni kwamba ni wadai ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Kwa hiyo wao mitume zaka kwa wao si wajibu wala hawana wajibu wa kutoa zaka. Jambo jingine la tatu ambalo kwamba tutakiwa tulifahamu, zaka hii inatolewa kwenye mali maalumu katika kipindi maalumu, lakini vile vile katika vikundi maalumu. Sio mali zote ambazo kwamba zatakiwa zitolewe zaka, ni mali maalumu, fi mali makhsus, wanapewa vikundi maalumu, tena hiyo zaka inakuwa katika kipindi maalum. Mali zinazotolewa zaka zajulikana. Kuna wanyama, Kuna dhahabu na fidha, kuna mambo ya mabiashara na kuna mambo ya mazao. Hizi ndio mali ambazo kwamba zinatolewa zaka. Kinyume cha hapo, vingine vyote utakuta wanaochuoni humo ndani wana makindano katika kuzungumza mali nyingine. Lakini vile vile sio kila mtu anewajibika kutoa zaka. Anewajibika kutoa zaka ni yule ambaye kwamba amefika kiwango maalumu. Na hapa hicho kiwango wenyewe ni mtu kuwa ameweza kumiliki uwezo wa kuweza kumiliki gramu 85 za dhahabu. Ukiwa na uwezo wa kuweza kumiliki gramu 85 za dhahabu, ni mamoja ikiwa ni kwenye hela au dhahabu wenyewe. Kwa sababu tunazungumza hivyo, wanawake wengi unawakuta wanazo mali, wanazo dhahabu wamezifungia ndani, hawazitolei zaka na wameshafika hizo gramu 85, wakidhania kwamba mapambo hayana zaka. Na kauli ya wanaochuoni iliyokuwa na nguvu wanasema kwamba mapambo ambayo kwamba mwanamke anayatumia alhuli yanayo zaka, japo kwamba kuna kauli ya wanaochuoni wengine wanasema mapambo ya wanawake ikiwa yatatumika kwa mapambo hayana zaka. Lakini siku zote tunasema yanapopatikana makindano baina ya wanaochuoni kwenye masail kama haya, kwamba hawa wanasema inawajibisha jambo na hawa wanaondoa jambo kutokuwajibisha, al-aula, ilichokuwa bora na ilichokuwa ahwat salama kwa mtu ni kufuata ile ambayo kwamba yenye kumwajibisha jambo. Ni bora mwanamke afuate kauli ambayo kwamba yamuwajibisha kutoa zaka kwenye mapambo yake kuliko akafuata ile ambayo kwamba haimuwajibishi, ikafika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuko katika hali ya matatizo kwamba yeye mali zake zile hakuzitolea zaka. Na dalili za wanaochuoni wenye kuwajibisha mapambo ya mwanamke kutolewa zaka zina nguvu mno kuliko zile ambazo kwamba zinazosema haziwajibishi kutolewa zaka. Huu si wakati wa kuzijadili hoja za hawa na hoja za hawa, japo kwamba kusema moja kwa moja hivi kwamba hizi ndio zenye nguvu kuliko hizi sio insafu, sio uadilifu. Lakini kwa vile tuko darasani hapa na lengo ni kufikisha faida moja kwa moja, hatutaki kuingia kwenye masaili ya kifiqhi sana tukapotezana tukaingia katika mapori. Kwa hiyo ni mali maalumu, na mtu paka afike nisabu, kiwango kile kiwango akifika kimzungukie na mwaka mzima. Mwaka ule hapa tambihi tunaitoa uwe ni mwaka wa hijiria, mwaka wa Kiislamu. Usije ukawa umeiweka kalenda yako ya kizungu ndio ukaifanya kwamba wewe ile ndio unaitolea zaka. Utakuja kupoteza miaka kadhaa wewe hujatoa zaka. Kwa tarehe yako tangu pale ulipomiliki ile hela au nisabu ya kutolea zaka izungukwe na mwaka mzima, ile ifike paka kwenye mwezi ule, wewe ndio utawajibika kufanya nini? Kutoa zaka. Jambo jingine ambalo kwamba tuingia nalo ni kuonesha faida na fadhl anazopata yule ambaye kwamba mwenye kutoa zaka. Fadhila ni nyingi sana. Hizi nukta twaziingia juu juu tu ili kukumbushana, najua watu wote tunazijua, lakini twakumbushana ili mtu ikiwa bado yuko nyuma aihamshe ile hisia yake kwenye jambo hili la dini ili awe katika kipao cha mbele. Jambo la mwanzo, faida ya mwanzo, zaka inalinda mali ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, hasinu amwalakum bizaka, zilindeni mali zenu kwa kupitia zaka. Unapotoa zaka mali yako umeiwekea kinga ya hali ya juu kulindwa ile mali. Lakini vile vile wadau mardhakum, na watafutieni, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ona mistalah miwili Mtume aliyotumia hiyo, kwamba huku ilinde mali kwa kutumia zaka kwa sababu ni jambo la wajib, na huku kwenye kutafuta tiba ya wagonjwa Nendeni mbio mno kwa kutoa sadaka zenu. Wanaochuoni wanasema wamepokea kutoka kwenye swaidalia famasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famasi ile imetoa tiba ya magonjwa ambayo kwamba madaktari bingwa wameshindwa kutoa tiba ya magonjwa hayo, lakini famasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikatutolea tiba ya magonjwa ambayo kwamba madaktari bingwa wameshindwa kufikia tiba ya magonjwa hayo kuyajua, kama vile dhiki ya moyo. Madaktari hawa waliokuwemo wa kidunia hawajui tiba yake nini kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba kama unataka furaha ya moyo wako, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, tenda mazuri, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, Mwenyezi Mungu atafanya maisha yako kuwa mazuri na utapata starehe ya moyo wako. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ukipinga ukumbusho huu maisha yatakuwa magumu, utapata dhiki kwenye moyo wako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake akatuelekeza kwamba tiba ya nyoyo zenu hizo, kama mnataka tiba, basi ni kushikamana na nini? Na Qur'anul Karim. Wagonjwa wangapi ambao kwamba walikata tamaa, walikuwa wamekata tamaa kabisa kutokamana na magonjwa walioyashika, wakakimbilia kwenye sadaka, lakini sadaka ile ikawa ndiyo sababu ya ponya yao. Nitawatajieni mikasa kama miwili ambao wameyataja wanaochuoni kwenye vitabu vyao, watu ambao kwamba walikuwa na maradhi mazito, hayaponyeki yale maradhi, yamekatika tamaa kabisa kupona kwao, wakakimbilia kwenye sadaka, ikawa ndiyo ponya yao. Na ni sadaka gani? Tusikilizeni hii mikasa. Wanataja wanaochuoni, wanasema kulikuwa na mmoja wa wanaochuoni alishikwa na maradhi ya donda kwenye mguu wake. Aazakumullah, Mwenyezi Mungu atustiri na wastiri nyote ya Rabbi. Donda lile linamuumiza na linamkereketa na linatoa usaha, aazakumullah, kila wakati, halikatiki kabisa, madamu yanachuruzika tu kwenye kile kidonda. Amehangaika, amekwenda kila sehemu, amekwenda huku, amekwenda kule, amekwenda huku kutafuta tiba, ameshindwa. Yule mwanachuoni akenda kuwauliza wenziwe, jamani, hichi kidonda mimi sasa kimekuwa na miaka, siponi donda hili, nahangaika, hali yangu imekuwa ni tete nzito. Wakamwambia wale wenziwe, tafuta sehemu ambayo kwamba wajua watu wana shida ya maji, nenda ukachimbe kisima, na insha Allah ufanye hilo jambo kwa ikhlas, unataka sio unamjaribu Allah, sababu kuna wakati mtu anaweza akafanya vitu kama hivi kwa ajili ya kumjaribu Allah. Je, kweli haya mambo yapo au hayapo? Kachimbe kisima sehemu ambayo kwamba watu wanahitajia maji. Mwajua nyie bara la Arabu jinsi lilivyokuwa na shida kule majangwani ya maji wakati huo. Yule mwanachuoni akenda akahangaika, akapata sehemu akachimba kile kisima ili watu wapate kunywa maji kupitia kisima kile. Ma hiya, haikupita ila ayam, masiku machache, kile kidonda tayari kimekata, hakitoi maji tena wala hakitoi usawa wote. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba aliyokwenda anaitwa Saad bin Ubada, akamuuliza, ya Rasulullah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mimi amekufa, mama yangu mimi tayari ametangulia mbele za haki, na mimi afa atasaddaqu anha, je, ninayo fursa ya kuweza kumfanyia sadaka huyu mama yangu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza wewe ambaye kwamba mama yako au baba yako ametangulia mbele za haki, sikiliza Mtume alipomwelekeza huyu Saad bin Ubada, akamwambia ndio una uwezo wa kumfanyia mama yako sadaka na ikakubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa tena na huyu sahaba, ma hiya afdalu sadaqa, sasa nipe sadaka iliyokuwa bora ambayo nimfanyie huyu mama yangu. Umeniambia kweli sadaka itapokelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia saqyul ma, kuwanywesha watu maji. Ni jambo ambalo kwamba linaweza likadogoka kwenye macho ya wengi, lakini ujira wake ni mkubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda kuchimba kisima pale, watakunywa ndege, wale watu watachota maji watamwagwa mwaga pale, ndege watapita watakunywa, wanyama watakunywa hivi, ili mradi kwamba sadaka yake ni nzito mno, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu kinapata uhai kwa ajili ya maji. Na mwanachuoni mwingine huyu ambaye anasimuliwa na Imamu al-Baihaqi. Huyu Imamu al-Baihaqi ni mwanachuoni mkubwa wa hadithi. Anasimulia mkasa wa shekhe wake anaitwa al-Imamu al-Hakim an-Nisaburi. Huyu al-Baihaqi anasimulia mkasa wa shekhe wake ambaye anaitwa al-Hakim an-Nisaburi. Al-Hakim an-Nisaburi huyu alikuwa ni mwanachuoni naye mkubwa mno wa hadithi. Ndio huyu aliyefanya kupokea, aliyokuja kufanya katika kitabu cha Imamu al-Bukhari akachukua hadithi ambazo kwamba nyingine hazimo, lakini akaziwekea kwenye sharti ya Bukhari, akaziweka kwenye kitabu chake Al-Hakim an-Nisaburi. Huyu Al-Hakim an-Nisaburi yeye alifanya vidonda, qariha wajhuhu, uso wake ulijaa madonda namna hii, madonda yamejaa. Waalajahu, akaangaika bianwa'i alilaj, kwa aina mbalimbali ya tiba, anakwenda huku anakwenda kule, anatafuta tiba ya yale madonda yaliyomuingia kwenye uso wake. Kila anapokwenda anaelekezwa hichi, anakwenda hichi. Binadamu ukihangaika unakuwa unahangaika kwenye mambo siku zote ya tiba, unachoambiwa wewe unakwenda mbio unafanya tu. Falam yadhhab, lakini vidonda havikwenda, wabakia fihi, na vikabaki kwenye uso wake. Qariban, tena muda unaokaribia mwaka mzima. Al-Hakimu Nisaburi alipoona ile hali imemzidia ya madonda kwenye uso wake, fasaala al-ustadh Aba Uthman, akenda akamfuata shekhe mmoja anaitwa Abu Uthman As-Sabuni, mwanachuoni mkubwa huyu, akamwambia na kuomba antad'u li, uniombee dua katika majlisi yako ya siku ya Ijumaa utakaokaa na wanafunzi wako. Ukikita ile majlisi yako wakati unafundisha pale, unafanya kheri zako, naomba uniombee dua katika siku ya Ijumaa. Basi yule As-Sabuni Abu Uthman, yule shekhe aliyeombwa vile, akapokea yale maombi. Ilipofika siku ya Ijumaa, wakati yuko anaomba ile dua yeye na wanafunzi wake, kisomo kilikuwa kizito cha somwa. Kulikuwa na mwanamke yuko pembeni anasikiliza zile dua na jinsi wanavyomuombea yule mwanachuoni Al-Hakimu Nisaburi. Yule mwanamke alipoona anayeombewa ni mwanachuoni mkubwa, yeye aliporudi nyumbani kwake, naye alikithirisha mno kumwombea dua huyu mwanachuoni Al-Hakimu Nisaburi, kamwombea dua sana. Alafu akarudi tena kwenye majlisi ya Abu Uthman yule mwanamke. Aliporudi, alqat, akatupa kwenye ile majlisi kijiwaraka hivi. Watu wamekaa kwenye majlisi wanaomba dua, yule bibi yule mwanamke akatupa karatasi namna hii kupitia dirishani. Alipoitupa, wale wanafunzi wakachukua ile karatasi wakampelekea shekhe wao Abu Uthman. Shekhe akachukua ile karatasi akaifungua.
Alipoifungua ikawa kuna maneno yule mwanamke ameandika mule, kaandika mule ndani, mimi jana nilipowaona mnaomba dua mno kumwombea mwanachuoni wetu Al-Hakimu Nisaburi, mnamuombea dua sana, na mimi usiku wa jana nilikesha kumuombea dua kiasi ya kwamba nilipolala nikaota ndoto, nikamuota Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ananiambia kwamba nije niwape taarifa nyie, kama mwataka huyo mwanachuoni wenu huyo shekhe apone kwenye hayo maradhi yao, mwambie ayuwasia, afanye ala almuslimina alma, afungue mno, afanye wingi sadaka ya maji ala almuslimin, kwa Waislamu. Khali yuwasi ala almuslimin alma, mwache awafungulie Waislamu wanywe maji. Wanaochuoni wasema akaitwa Alhakimu Nisaburi, akaelezewa ile ndoto. Haikuwa kwake yeye isipokuwa kwenda kutafuta kisima na maji yakawekwa, ikawa watu yale maji wanayanywa kwa mno. Haikupita mahia illa ayyam, masiku. Wanaochuoni wanasema uso wake ulikuwa mzuri kuliko ulivyokuwa mwanzo. Hivi ndio sadaka inavyofanya kazi. Sadaka ikiwa itatolewa kweli, yule anayotoa yuko moyo mmoja, yuko na ikhlas, anamkusudia Allah. Ndio hii aya, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim. Hii tahara sio tahara tu unavyoifahamu, ina maana ya undani zaidi iliyokuwa ndani. Na hapa lau kama tutatoa majali, kila mmoja azungumze mkasa anaojua wa sadaka, tutajazana hapa mpaka wiki nzima, kila mtu atakuwa na mkasa wake, ataelezea yule hivi, yule hivi, yule hivi. Lakini mwisho kabisa kisa maarufa ambacho kwamba sote huenda twakijua ni yule mwanamke ambaye yasimuliwa, wengine wasema yuko katika nchi, alikuwa nchi za bara za Kiarabu. Mwanamke yule, atibaa wote walikata tamaa maradhi yake aliyopata ya kensa, wote wamekata tamaa, vipimo vyote vinaonesha kwamba huyu anasubiri tu muda wake afanyiwe muda apelekwe. Tayari wamekata tamaa kabisa. Yule mwanamke akawa anatabia zile ilaji kutwa, anakwenda hospitali, anakwenda na kurudi, anachukua zile ausafa anazosifiwa na madaktari. Lakini ikawa mule ndani ya nyumbani mwake anaye mfanyakazi ambaye kwamba anayemhudumia katika kufanya zile kazi zake. Na yule mfanyakazi ilikuwa umefika muda wake wa kwenda kujifungua nyumbani kwao, ilikuwa ni mjamzito. Yule bibi akamruhusu yule mfanyakazi aende kule. Mfanyakazi yule alikwenda kule kwao akajifungua, haikuchukua muda akarudi. Lakini aliporudi kule kwa bosi wake mara hii hakurudi yeye kama yeye, na yule mtoto aliyojifungua, ikawa amerudi peke yake, mtoto amemwacha kule kule. Yule bosi akamuuliza, mbona mtoto umemwachia nani kule? Akamwambia, nimemwacha kule kwa sababu siwezi mimi takalifu, nitakuja kuishi naye vipi hapa? Kitu kigumu kuishi naye mtoto, nitaweza vipi kutahammal masarifu ya kumwangalia mtoto, kujiangalia mimi? Kwa hiyo nimemwacha kule kule. Yule mama lile jambo lilikuwa linamkereketa mno, ikawa analitafutia sababu jinsi ya kuweza kuliondoa, lakini ikawa hawezi. Lakini ikawa anamuona yule mwanamke akiingia chooni, huwa anakaa mno mule chooni, anakaa, anaweza akatumia fatra ndefu yuko mule ndani, hatoki. Siku hiyo akamuita akamuuliza, mbona unakaa sana mule chooni? Akamkuta analia, akamwambia utaniambia huku na huku. Akamwambia, kifua mimi hichi kinanijaa maziwa, kwa hiyo ninakwenda chooni na yamwaga ya maziwa, na yakamua na yakamua niyatoe. Yule mama pale pale akamwambia, nakupa ruhusa, nenda zako kwenu ukanyonyeshe mtoto wako mpaka utapomaliza. Na sio hivyo tu, nitakulipa mshahara wako wote ambao kwamba utakaokana huko. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yule mwanamke aliondoka akarudi kule kwao. Yule mama sasa atoka anakwenda zake hospitali, anafanya zile fuhusati zile sasa kuangaliwa maradhi yake yamefika sehemu gani. Atiba, wale madaktari wenyewe walishangaa, wakavituhumu vyombo vyao kwamba haviko sawa. Haiwezekani maradhi kwa steji iliyofikia hii iwe wewe tayari umepona kiasi hichi. Wakamchukua wakaenda naye kumpima sehemu nyingine, matokeo wakamkuta ni yale yale, yule mama amepona kabisa, kwa sababu amechukua tiba kutoka kwenye saidalia famasi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Lakini pamoja na haya yote tunaelezea, hatutaki kuingia kuelezea faida nyingi za zaka na sadaka kwa sababu zinajulikana kwa wengi na watu wanazijua. Itoshe tu tuseme kwamba pamoja na yote hao, kuna watu mpaka leo, sikwambii hizi sadaka za usuna, bado wana ukakasi kwenye zaka za lazima, pia hawatoi vile inavyotakiwa, wanazuia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokelewa katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Rabi' bin Habib, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwamba mwenye kuzuia zaka ni sawasawa na mtu ambaye kwamba mwenye kuzuia sala. Yaani wewe ikiwa zaka uitoi, sawa sawa na mtu ambaye kwamba haswali. Zote ni nguzo mbili zile, haziwezi kufarikishwa. Tena ile hadithi ikaendelea, na yule ambaye kwamba mwenye kuipoteza ile zaka ni sawa sawa na hawa wawili wote sawa sawa. Wanaochuoni wanasema mwenye kuipoteza ile zaka ni mtu kuitoa zaka katika sehemu ambayo kwamba sio wenye kutakiwa kupewa wale zaka. Na ndio maana lilipokuwa swala la zaka linavotisha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilikuwa na watu maalumu Mtume anawachagua, fulani na fulani na fulani na fulani, nyie kazi yenu nendeni mkakusanye zaka, kwa sababu ni jambo, sio jambo ambalo kwamba ni jambo jepesi kabisa. Jambo linataka himma, linataka uchamungu, linataka ikhlas, linataka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ikawa wewe wasimamia zaka, ukaletewa zile zaka, ukaanza kuangalia jamaa zako. Unaweza ukapewa zile zaka ukazipeleka kwa watu ambao kwamba sio wahusika. Naona yote haya mawili ni kitu cha hatari. Ikiwa mimi mwenyewe ndio natoa zaka, zaka yangu kumpa mtu wangu wa karibu, hili ndio jambo linalotakiwa, ndio bora zaidi, kwa sababu litakuwa limekusanya vitu viwili, limekusanya ile zaka na limekusanya ndani yake vile vile nini? Asila, kuunga udugu. Na imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inaonyesha kwamba zaka iliyokuwa bora, sisi tumeona zaka, sadaka iliyokuwa bora ni ile sadaka ya kuchimba kisima au maji. Lakini kuna sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ani sadaqati, kuhusiana na sadaka bora au zaka bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu akamwambia, ala dhirrahimil kashih, mpe yule ndugu yako wa karibu ambaye ana kinyongo na wewe, mna utesi, mna ugomvi, mmegombana wewe na yeye, yule ndio wa kumpa zaidi, ili ule utesi ule ukuwepo baina yenu uweze kuondoka. Mligombana kwenye ugawaji wa mirathi na hayo yanatokea. Sasa hivi yule anajitegemea, hakutegemei wewe tena, dada yako, lakini anajitegemea na maisha yake, kwa sababu zaka inafaa kumpa hata binti yako au mtoto wako au dada yako, kwa sharti kwamba wao wawe wanajitegemea, wewe si wajibu wako tena kuwaangalia, inaruhusiwa kuwapa.
Kama vile inavyoruhusiwa mke kumpa mumewe, kwa sababu mke si wajibu wake kumwangalia huyu mume, lakini kinyume chake haitoruhusiwa huyu mume kuichukua zaka yake akampa nani? Mke wake, kwa sababu yeye ni wajibu wake kumwangalia. Kwa hiyo tukiangalia haya mambo, lau kama jamii itayasimamia vizuri, mimi na jazim kwa hakika kwa 100%, sina shaka hata chembe moja, lau kama Waislamu watatoa zaka ukweli wa kuitoa vile inavyotakiwa, na wale wasimamiaji watakuwa wakweli na watakuwa waadilifu, watatafutwa maskini na mafakiri wa kuweza kupewa ile zaka na watakosekana. Sina shaka hilo hata chembe, kwa sababu hawa mafakiri siku ya Kiyama watakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watamwambia ya Rabbi, hawa watu wametunyima zaka zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha hilo kwenye hadithi pale aliposema wailul lil aghniya, bonde la adhabu litawakumba wale ambao kwamba ni matajiri siku ya Kiyama, kwa kuwanyima mafakiri haki zao. Na mafakiri watasema Rabbana, Mola wetu, dhalamuna huquqana, hawa unawaona hawa ya Rabbi wametudhulumu haki yetu, ambao haki ile umeifaradhisha wewe kwa wao watupe sisi. Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu baada haya mashtaka ya mafakiri atasema wa izzati wa jalali, na hapa na utukufu wangu, hawa mimi nitawaeka mbali na nyie nitawaeka karibu. Thumma tala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume baada ya kusema maneno haya akasoma aya ya Mwenyezi Mungu, wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, na katika mali zao kuna haki mule ndani wanatakiwa waitoe. Unapotoa zaka yako wewe mwenye uwezo, wewe pale unadhihirisha ule ukarimu aliokukirimu nao nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unaonesha shukrani yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo watu unawafuata, unawaambia toeni zaka, wanaona lile jambo ni kama vile mwawaomba, wakati sio swala la kuomba, ni swala la wajibu kwa wao walitekeleze. Baada ya hayo tunarudi kwenye aya yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khudh min amwalihim, chukua katika mali zao. Mwanachuoni Ibn Kathiri anasema wa hadha am, na hii ni am, yani kwa maana imesangaa katika zama zote. Wa in aada ba'dhum adh-dhamira, japo baadhi ya wanawachuoni wameirejesha hii dhamiri khudh min amwalihim sadaqa fi amwalihim, wameirejesha ile dhamiri iliyokuwemo kwenye amwalihim, wameirejesha kwenye walladhina i'tarafu wa akharuna i'tarafu bidhunubihim. Yani hii aya inasema khudh min amwalihim, chukua katika mali zao. Baadhi ya wanawachuoni wameirejesha dhamiri hii kwamba zichukuliwe mali za wale ambao kwamba waliokiri tu kwamba wamekusanya katika matendo yao mazuri na mabaya katika kina Abu Lubaba. Ibn Kathir anasema hiyo sio kuwa sahihi kusema hivyo. Na wengine baadhi ya wafasiri wamesema kupitia aya hii mabedui wale Waarabu tuliwazungumza tangu aya zile za mwanzo, alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii dunia tu, wakagoma kumpa zaka Abubakar, wakamwambia sisi hatukupi wewe tena zaka, kwa sababu hii zaka Mwenyezi Mungu alimwambia aichukue nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamwamrisha khudh, chukua wewe Muhammad katika mali zao. Haya, wewe Abubakar umeambiwa na nani? Wakamkitia hoja Mabedui, na wakagoma kutoa zaka zao kipindi cha Abubakar. Yani mtume amekufa, baada ya kufa tu jamaa, fitna ya mwanzo walioileta ni kuzuia zaka zao, na hoja walioitumia ni kwamba aliamrishwa kuchukua zaka ni mtume, sio wewe Abubakar. Wewe hiyo amri hiyo kakupa nani? Abubakar radhiallahu anhu akatangaza vita, akasema nitamuua mtu yoyote ambaye kwamba atakayetofautisha baina ya zaka na nini na swala. Baadhi ya masahaba akamwambia, vipi unataka kuua watu? Wamekiri hawa, wameshekiri, wamemwamini mtume, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliwajibu, na miongoni mwa waliosimamisha hoja kwamba wale watu wasiuawe ilikuwa ni Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Pia vipi watakaowaue watu hawa wamemwamini mtume? Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akamwambia, wallahi law mana'uni iqalan, lau kama watanizuia mimi, sikwambii zaka tu, ile kamba ambayo kwamba walikuwa wanafungia wanyama yao ilikuwa wakimpa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika sasa hivi ndio wameamua wanipe mimi ile kamba, wakanizuia nisiichukue, basi nitapigana nao kwa ajili ya ile kamba tu. Wahisabuhum ala Allah. Kwa sababu gani? Akamwambia, wewe Umar, hiyo hadithi isome vizuri. Umirtu an uqatila an-nas, Mtume kasema kwamba kaambiwa apigane na watu na awapige vita mpaka waamini, na wakishaamini watekeleze mambo yote ambayo kwamba wanatakiwa kwenye ile imani. Na miongoni mwa mambo yanayotakiwa yatekelezwe ndani ya imani ni kusimamisha suala ambalo kwamba linaloambatana na nini? Na zaka. Wakijizuia wakawa watatekeleza zaka, basi na sisi tutajizuia nao, hatutopigana nao vita. Kwa Abu Bakar radhiallahu anhu alipigana nao hawa mabwana kwa ajili ya swala ya hili la zaka. Kisha Allah anasema khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika baadhi ya mali zao sadaqa, tutahhiruhum wa tuzakkihim, tutahhiruhum biha min adh-dhunubi wal awzar, uwasafishe kutokamana na madhambi na uwakuze, watakuzwa wao hasanati zao kwa ajili ya hicho wanachokitoa. Kwa sababu wewe unapotoa unaona kama vile mali yako inapungua, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mali haijawahi kupungua kwa sadaka au kwa zaka inayofanya nini, inayotolewa. Ma naqasa malu min sadaqa, bali malaika siku zote wanamuombea yule mwenye kutoa apewe mbadala na yule mwenye kuzuia apewe nini, kuharibikiwa mambo yake. Wasalli alaihim, na uwasalie. Asli wanasema wanaochuoni kama al-Imamu al-Qurtubi anasema haka ahlul lugha jami'an, wanaochuoni wa lugha wote wamepatana, asema fima alimna, katika yale ambayo kwamba tuliojua, katika tunawajua katika wanaochuoni wa lugha, anna salata fi kalami al-arabi, kwamba neno swala katika mazungumzo ya Waarabu maana yake nini? Ad-dua, ni dua. Ukimwambia mtu shekhe mswalie yule, maana yake muombee nini? Dua. Ndio maana inaitwa ile swala swala ya janaiz, inaitwa swala ya janaiz, ni swala ya nini? Ya dua. Haina rukuu wala haina sujudu, lakini tunamuombea yule maiti nini? Dua. Kama vile siyam. Siyam kilugha asili yake kilugha ya Kiarabu maana yake ni kujizuia. Hata ukijizuia kuzungumza, unaweza kusema mimi leo nimefunga. Shekhe, umefunga leo Ijumaa? Nimefunga kuzungumza, sizungumzi leo. Kama vile imekuja katika sura Maryam, Sayyidat Maryam alisema vipi? Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Kwamba pale siyamu sio maana hii tunaijua sisi. Siyamu pale maana yake ni kujizuia na kuzungumza. Mi bwana, nina siyamu ya kuangalia mambo ya mipira, maana yake nimejizuia. Unaweza ukalitumia neno hilo. Kama vile umra. Umra maana yake nini? Ni ziara.
Unaweza ukamwambia mtu pressure leo mimi bwana nenda umra Zanzibar. Asijichanganye kwa Zanzibar kuna umra. Umelitumia hili neno kwa maana ya kilugha, maana ya umra nini? Ni ziara. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anapomwambia mtume wake wasalli alaihim, watakie msamaha hao, ud'u lahum bilmaghfira fa inna du'aaka, kwani dua yako, wastighfaraka, na msamaha wako ukiwaombea itakuwa kwa wao ni tumanina. Inna salataka sakanun lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake anapoiomba inakuwa ni utulivu tu. Kwanza lazima itajibiwa dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mabedui ambao walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamfika wakamkuta Mtume yuko msikitini kwake, wakamwambia halakatil mawashi, mbuzi wamekwenda wote, jangwa limeharibika, hakuna maji hata tone ya maji inayopatikana. Wakamshtakia Mtume mashtaka mbalimbali kuhusiana na mvua, hali yao ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono. Masahaba wanasema haikushuka mikono yake chini mpaka tayari mvua imeanza kuanguka, kwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja tena hapa, imetofautiana, je, ni yule yule wa mwanzo au mwingine? Baada ya mvua kunyesha kwa muda mrefu bila ya kukata, akaja tena yule yule, ambia ya Rasulullah, nyumba zinaporomoka, wanyama wanakimbizana sasa, maji yamekuwa mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile inna salataka sakanu lahum, dua yake siku zote ni rahma, akaomba tena dua ili iwe iende mvua hawalai, iende pembeni, isije tena kwetu sisi. Inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim, ay samiun liqaulihim, Mwenyezi Mungu anawasikia maneno yao, na alimun kwa zile nia zao ambazo kwamba wamezificha. Hatuongeze kwa sababu tumekubaliana hivi na almuslimuna ala shurutihim, Waislamu tuko juu ya masharti yetu. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.